Tunamshukuru Mungu sana kwamba siku ya leo imefika. Kwetu tulikuwa na matukio makubwa mawili katika ushirika wetu huu wa Rwanda. Tukio moja kubwa lilikuwa ni sherehe za kukumbuka Jubilee ya miaka 500 ya matengenezo ya kanisa. Tangu matengenezo ya kanisa Dr. Martin Luther alipobandika mbao kwenye ubao hoja 95 za matengenezo ya kanisa. Lakini pia leo tulikuwa tumeunganisha na tukio la ubarikio wa mwinjilisti wetu anaitwa Abel Mhapa ambaye amebarikiwa. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu wengi waliofika kushirikiana nasi katika ibada hii ya leo. Wainjilisti wenzake kutoka sharika mbalimbali wameshirikiana nasi na wageni wengi walikuwepo pamoja nasi kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwamba mambo yote yameenda vizuri, na tunashukuru pia waandishi wa habari ambao walikuwepo kuchukua matukio mbalimbali kwa siku ya leo. Zaidi sana tunashukuru sana ndugu zetu wa LOLEZA TV ambao wamejitolea kuja kuchukua matukio yetu katika usharika wetu. Asante sana, Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Abel Ibrahimu Mhapa. Leo ni siku ya baraka sana kwangu kwa kuwa mara baada ya kumaliza masomo ya theolojia ya uinjilisti, sasa leo ni siku muhimu kwa maana ndiyo siku ya ubarikio wangu. Kwa maana kabla ya hapa mimi ni mtheolojia na sio mwinjilisti. Lakini katika tukio hili la leo litakalotendeka la ubarikio, hilo litakalonifanya mimi nianze kuitwa mwinjilisti sasa. Kwa hiyo niwaalike ndugu jamaa na marafiki katika ibada hii maalum ya ubarikio wangu. Kwangu ni tendo la baraka sana na katika historia yangu katika utumishi huu ninaouendea. Karibuni sana katika ibada hii mshuhudie matendo makuu ya Mungu.
Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Naomba nisome neno la Mungu kwa kifupi. Mwanzo, samani, Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 na wa 16. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel-Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Tunaamini kwamba kuna wito wa aina mbili. Kuna wito wa ndani na kuna wito wa nje. Mimi sijajua Abel Mhapa uliitwa kwa wito upi. Kuna wito unaoanzia ndani kwenda nje na kuna wito unaotoka nje kwenda ndani. Lakini iwavyo vyovyote, kibiblia, uwe umeitwa wito wa kutoka nje kwenda ndani au wito wa kutoka ndani kwenda nje, kibiblia ni lazima uwekwe kwenye huduma na wanadamu. Kuna shida inayojitokeza siku hizi.
Ya kila mtu kujiweka mwenyewe kwenye huduma, kujitangaza mwenyewe ni hatari sana. Kibiblia hakuna aliyejiita mwenyewe na kujiweka mwenyewe kwenye huduma. Ingawa Mungu alikuwepo, lakini Mungu aliwatumia watu kumweka mtu mwingine kwenye huduma. Ndio maana hapa Biblia inatuambia Eliya anaambiwa aende akawapake mafuta wengine, akawapake mafuta wafalme, akampake mafuta nabii ili awe nabii mahala pake. Hawakujitangaza wenyewe kwamba sasa mimi ni mfalme, sasa ni nabii, kama inavyotokea siku hizi. Watu wengi wanapenda majina makubwa makubwa ambayo amejiita mwenyewe, amejipa jina mwenyewe, amejiita mwenyewe na anajitangaza mwenyewe. Hatari inayokuja ni hii: ukijiita mwenyewe, iko siku utaacha mwenyewe, si ndio? Ukitokea mahali pasipojulikana, utapotelea kusikojulikana. Lazima ujue. Mtumishi wa Mungu Abel Mhapa, kanisa limekupima likakupeleka kusoma kupitia vikao, ukafanya mazoezi, umepimwa. Hata baada ya mazoezi umehitimu masomo yako, na baada ya kuhitimu masomo kanisa limekupima kwa mwaka mmoja na kuona sasa yafaa uwekewe mikono ya baraka ili uwe mwinjilisti. Naomba niwaambie washarika, tunachafua lugha. Sisi Walutheri sio kila mtu anaitwa mwinjilisti. Anaitwa mwinjilisti ni yule aliyesoma, lakini pia amewekewa nini jamani? Mikono. Ndio anakuwa mwinjilisti. Sio kwamba huduma haziko ndani ya watu za uinjilisti na huduma zingine, ziko hata kwa waumini wote, lakini sio lazima wote tuitwe wainjilisti, sio lazima wote tuitwe wachungaji. Hivi tukiita mtumishi kuna shida gani? Eti jamani, kama una karama ya unabii, sio lazima tukuite nabii. Kwani tusikuite mwinjilisti, mtumishi? Kama una karama ya utume, kwani lazima tukuite mtume? Kwa nini tusikuite mtumishi? Inawezekana kama tulivyosikia neno, kuna shida ya kutanua matamvua. Majina yanatuinua mno. Sisi kwa utaratibu wetu, wale ambao hawajasoma na hawajawekewa mikono, tulikuwa na lugha nzuri huko nyuma, tulikuwa tunaita walimu, mwalimu wa mtaa, mwalimu wa nini, ilibaki kuitwa mwalimu. Mwalimu anafundisha wengine. Leo mwinjilisti Abel Mhapa unawekewa mikono ya baraka rasmi ya kuwa sasa ni mwinjilisti. Unachotakiwa watu wengine tunapokutangaza wewe kwamba ni mwinjilisti, basi wewe unatakiwa kushuka zaidi. Usijinue, usijikweze, maana Biblia inasema ajikwezaye atashushwa, Ajishushaye atakwezwa. Ukitaka kukwezwa basi shuka chini. Ukitaka kushuka chini basi panda juu, ili wengine wafanye nini? Wakushushe chini. Naomba nisome maneno haya machache kwako. 1 sura ya 8 na ya Tito sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Tito sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9 anasema, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake. Narudia hilo neno, mwenye kudhibiti nafsi yake, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Naomba nikaze mambo mawili. Mwenye kudhibiti nafsi. Umekubali kuwa mtumwa wa Kristo katika kipindi chenye changamoto nyingi. Unahitaji kuwa na kidhibiti nafsi. Kuna wakati nafsi inainuka, unahitaji kuidhibiti. Kuna wakati nafsi inaumia, unahitaji kuidhibiti ili usisababishe mashambulizi ya papo kwa papo. Kudhibiti nafsi ni jambo muhimu sana kwa kila mmoja. Kuna wakati nafsi inatamani kufanya vinginevyo, lakini unahitaji kutulia. Msemaji wengine anasema, unapotaka kusema jambo lolote wakati wowote, usiseme wala usichukue maamuzi ukiwa umejeruhiwa nafsi. Ukishajeruhiwa nafsi alafu ukachukua maamuzi, utachukua maamuzi ya kujeruhi nafsi za wengine. Kudhibiti nafsi ni jambo muhimu. Lakini jambo la pili, kwa yale uliyojifunza kwa miaka yote uliyokaa kwenye chuo cha Biblia na kwa muda wote uliojifunza nje ya chuo, ya kuimarisha moyo wako ili uweze kuwashinda wenye kupinga. Wenye kupinga wako. Tunakutana na changamoto nyingi za mafundisho potofu, mafundisho ya kizushi, mafundisho yanayoinuka kila siku. Kusudi la watumishi kuandaliwa ni ili wawe na nguvu ya kimwili, ya kiroho na kiakili kuyashinda mafundisho yanayopinga imani yetu, yanayopinga neno la Mungu. Simama kwa ujasiri, ukijiamini kwamba Mungu amekuita kama Biblia inavyosema, usifadhaike. Ukifadhaika nitakufadhaisha. Anasema jipe moyo mkuu, nami nitakuwa pamoja nawe. Mungu akubariki katika utumishi wako. Utumishi huu unaopokea leo ni maisha yako yote, tangu sasa na hata utakapoenda kaburini, ama vinginevyo umepata nafasi nyingine tena au ubarikio mwingine tena, pengine ubarikio wa kichungaji au na mwingine, lakini Ubarikio unaopata sasa ni wa kwako mpaka maisha yako yote. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Amen. Wale walio na vitabu ukurasa 206. Ndugu mpendwa, katika utumishi wa Injili umepokea wito wa kumtumikia Bwana na kuteuliwa na ushirika kuwa mwinjilisti, na kuomba kwa masikio yako usikie maongozi ya neno la Mungu linaloshuhudia juu ya maisha ya mtumishi. Karibu mtumishi.
Injili ya Yohana mlango wa 12 mstari wa 24 na 26, neno linasema: Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Amen.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana hii ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata atakapokuja Mwana wa Adamu. Amina.
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Ezekieli 33 mstari wa 7 mpaka wa 9 kwa lugha ya kikabila inasema: Bo buno lelo ugwe nyamundu ngupelile ukuja wa lolelo wa nyumba ya Israeli, lingakupilika ilisyo ilifuma nkanwa myangu kwizuwa sokeke.
Linga kujoba kuntula nongwa nguti, gwe mundu gwe ndiongafu ugwe kwisakufwaga. Lelo linga mtukujoba isyakunsoka undiongafu ukuti ajileke injila jake imbibi, untula nongwa jula isakufwilaga mbutula nongwa wake, loli ililomba lyake nisakupyanisyangapo ilyako. Loli linga imbibi atikujileka, isakufwilaga mbutula nongwa wake, loli ugwe bo buponisye bumi bwako. Amen.
Miji ya Negebu imefungwa malango yake, wala hapana mtu wa kuyafungua. Yuda amechukuliwa hali ya kufungwa, amechukuliwa kabisa hali ya kufungwa. Amen.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amini, amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka." Akasema neno hili kwa kuonyesha ni kwa mauti gani ambayo atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo, akamwambia, "Nifuate." Amen.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja, ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako, uliyopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Amen.
Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Amen.
Neno la Mungu linasema, kabla haijazaa hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi, kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana. Mambo hayo yatawapata kwa sababu ya kiburi chao, kwa kuwa wamewatukana watu wa Bwana wa majeshi na kujitukuza juu yao. Amen.
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi: ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu.
Nao watakurudia wewe, bali hautawarudia wao. Amen.
Bwana akujalie neema upate kuyazingatia maongozi haya na kuyatumia katika utumishi wako. Je, Abel Mhapa, unakubali kufanya wajibu wa kuwa mwinjilisti katika maisha yako yote? Kama ndivyo, useme ndiyo nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Je, utakuwa tayari kushirikiana na uongozi wa ushirika huu kwa uaminifu? Kama ndivyo, useme ndivyo, Mungu anisaidie.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Naomba washarika tusimame. Wapendwa washarika, mpo tayari kushirikiana na mtumishi huyu na kumtunza kimwili na kiroho ili apate kutimiza wajibu wake vyema? Kama ndivyo, washirika wote mseme ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Keti. Nami kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo kwa njia ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Konde, ninakukabidhi huduma ya kuwa mwinjilisti katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu Mtakatifu, umetuagiza tuombe ili tupate watendakazi katika shamba lako. Kwa neema yako kuu umetupa mtumishi wako huyu Abel Mhapa katika ushirika wetu. Tunakusihi umjaze Roho wako Mtakatifu na imani apate kutumikia kwa ujasiri. Umjalie kulihubiri neno na kulifundisha kwa uaminifu, wengi wapate kuokolewa. Umlinde mwili na roho pamoja na jamaa yake, ili wapate na wawe na ushuhuda mwema maishani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, tukisema wote sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina.
Mwinulie Bwana moyo wako upokee baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunamtangaza rasmi mwinjilisti Mhapa kuwa mwinjilisti.
Ndani ya usharika huu na mahali pengine popote, kwa sababu huduma ya mwinjilisti iko ndani. Kwa hiyo mtu anatembea nayo popote anapokwenda. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili yake kwa mazito matatu.
Damu yake Bwana, sina wema, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, kwake Yesu, Yesu nasi ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee kabisa napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, kwa kuniombea kwa kipindi chote nikiwa chuoni pale Matema. Haikutokea tu kuanza safari ya kuelekea Matema. Kama alivyosema baba mchungaji, nilipimwa sana hatimaye kufika Matema. Nikiwa chini ya kwaya ya uinjilisti kama mwimbaji, wengi walikitambua kipawa changu kupitia kwaya hiyo. Asanteni kwaya ya uinjilisti, mlikuwa bega kwa bega nami hata nilipokuwa namaliza masomo pale chuoni, mlinifuata kunichukua. Mbarikiwe sana. Lakini kipekee pia kwaya ya jimbo, naweza kujiita na mimi ni miongoni mwa waanzilishi wa kwaya ya jimbo ikiwa na waimbaji 11, na wakati ule nikisimamia hiyo kwaya ilifikisha waimbaji 82, ndipo nilipoondoka kuelekea masomoni. Namshukuru Mungu bado ipo na inaendelea, na mimi sijachoka, bado naendelea kuimba. Tumekuwa wote kuelekea Zambia, tumekuwa wote kuelekea Dodoma, na huduma yangu imeendelea kutambuliwa tukiwa huko. Lakini pia kwaya uinjilisti tumekuwa pamoja kule Zanzibar tukihubiri Injili, na Mungu awabariki ninyi nyote. Bwana Yesu asifiwe. Najawa na moyo wa shukrani sana kwa ofisi ya usharika, mchungaji, katibu, mwenyekiti wa fedha, kamati mbalimbali, kwaya na vijiji vyote kwa kujitoa kwenu kwa hali na mali. Kilichokuwa kinanisukuma wakati mwingi ninapokuwa chuoni, kila nikija hapa nawaona hata wazee sana wasiofanya kazi, yamkini wanapewa fedha yao kwa ajili ya matumizi, waliitoa kwa ajili yangu. Ilinifanya nijitume na mimi kujaribu kusogea mbele, nione mwafaka na ufikia mzuri. Naamini niliwawakilisha vizuri kwa wakati wote nilipokuwa chuoni. Nimemaliza mwaka jana na mwaka huu kwa baraka zenu mmenibariki. Asanteni sana. Katika jambo la kushukuru yako mengi. Nikisema nianze kutaja unaweza kusema sasa angeacha tu. Lakini kiukweli ninawashukuru sana sana. Kwaya ya Kesha Nami, kwaya kuu, kwaya ya vijana na washarika moja moja. Mungu awabariki. Baada ya kusema haya, niombe niwatambulishe watu walioko huku mbele. Baba yangu alifariki mwaka 2003 wakati mimi nikiwa bado shule ya msingi. Baba yangu alikuwa ni mwinjilisti wa misioni, lakini baadaye alichagua mahala pa kuishi ili apumzike hapo na huduma iliendelea. Mama yangu alikuwa bega kwa bega na baba yangu kuhakikisha injili inasonga mbele, na hatimaye watoto tumerithi utumishi kutoka madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mama yangu mpendwa sana, Kusimama kwangu huku isingewezekana pasipo mama huyu. Laiti angenitupa jalalani, msingepata nafasi ya kusema chochote leo, kwa maana msingenipata. Asante mama kwa kunitunza. Barikiwa. Lakini niombe nimtambulishe baba yangu huyu. Ni baba yangu mlezi kwa niaba ya familia ya Mzee Saidi Mkomwa. Familia hii ni ya Kiislamu, ni watu wa Tanga. Mimi ni mtu wa Njombe. Hatuna undugu kabisa, hakuna cha shangazi wala binamu, lakini ndio wanaonitunza kwa muda wa miaka 10 sasa nikiwa hapa Mbeya. Naishi katika familia hii bila shida wala tabu yoyote. Ninakula, ninakunywa, nina nyumba kubwa ya kuweza kulala. Nafikiri baadhi ya wainjilisti mnaowaona hapa walifikia kwangu na walilala na walikula, kwa sababu niko mahala salama. Asanteni familia ya Mzee Mkomwa, na Mungu awabariki sana. Asante baba. Kipekee nimtambulishe kakaangu mkubwa. Kutoka kwake mimi ni namba 9. Hii ni namba 1. Akisimama jirani na mama yangu, mnaweza kugundua kwamba halisi huyu ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa tunamwita baba kwa sababu mimi ni wa 9, yeye ni wa kwanza. Ni baba yangu. Asante baba kwa kunitunza. Barikiwa. Lakini yupo mke wake ambaye amekuwa bega kwa bega nami pia na kwaya uinjilisti kuja kule Matema. Nafikiri wengi mnamkumbuka. Huyu ndiye mke wa kaka yangu na ndiye mlezi wangu kwa hapa Mbeya. Hata nikipata homa kidogo lazima nikanywe supu kwake. Ubarikiwe mama. Asante sana. Yupo kaka yangu hapa. Familia yetu unaweza ukashangaa sana. Yaani mkubwa anaonekana mdogo kuliko mdogo. Huyu ni kaka yangu watano kwa kina kaka. Ni watano kwa kina kaka. Yeye ni mwinjilisti. Yuko Dayosisi ya Iringa, usharika wa Tanangozi, mtaa wa Sadani. Ndipo nyumbani, ndipo tunapoishi. Amekuwa akiniombea na kunitia moyo kwa sababu yeye alitangulia na mimi nikafuata. Asante kaka, Mungu akubariki sana. Lakini pia ndo ninaye huyu kaka yangu mwingine, inaonekana ni mkubwa kuliko aliyepita. Huyu ndo namba 6 katika kina kaka. Huyu anafuata kwa yule ni kaka yangu wa 6 kwa kina kaka. Yeye ni mwinjilisti Dayosisi ya Iringa, msharika wa Tanangozi. Kwa sasa anahudumu, yuko katika mtaa wa Malagosi. Ukifika Tanangozi kama mnaelekea mashariki. Asante kaka. Mungu akubariki sana. Lakini ninaye mdogo wangu nampenda sana kwa sababu yeye ndiye wa mwisho katika familia yetu. Anaitwa Sayuni. Yeye sio mwinjilisti, lakini anatumika madhabahuni kwa karama ya uimbaji. Asante dada kwa kuja, asante kwa kuniombea. Lakini pia ninaye mzee hapa. Kwa wale wanaofahamu, hii familia ni familia ya kina Mtega. Wengi wanafahamu akina Kisangani, akina Nganga, akina Nestori. Kwa niaba tu wamesimama, Sababu wao wamepata safari, wako Iringa, lakini nawashukuru sana, wamenilea sana. Nimefanya nao kazi tangu mwaka 2008, wakanitunza sana, na mpaka sasa bado niko bega kwa bega pamoja nao. Hata ninapokuwa na mahitaji mbalimbali bado nikifika kwao hawaniachi. Asanteni na nipeleke shukrani zangu kwa familia ya kina Mtega. Asante. Msinichoke, naomba niwafahamishe. Huyu anaitwa Lukelo Zabron Muhapa. Ni mzaliwa wa kwanza wa Zabron Muhapa. Huyu ukimwangalia tu unagundua baba yake yuko wapi. Japokuwa yeye ana mwili kiasi kuliko baba yake, lakini huyu ndiye mtoto wa kwanza wa familia hii. Ndio mtoto wa kwanza. Yuko chuo lakini amerudi likizo fupi na Mungu amemjalia, anaendelea na masomo bado, anaelekea mwaka wake wa mwisho. Mungu akubariki na asante sana kwa kuniombea. Yupo huyu anaitwa Betty Zabron Muhapa. Ni mtoto wa kaka yangu wa pili. Kutoka yule anafuata huyu. Wale wengi wanaofika pale Soma Biblia, anahudumu pale Injili kwa njia ya maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Betty. Tupo naye. Yeye pia ni mtumishi kwa maana ya ni mwimbaji wa nyimbo za Injili akihudumu katika kanisa ambako anaabudu. Mungu akubariki dada. Asante kwa kuniombea. Yupo huyu Betty, anaitwa Atukuzwe. Atukuzwe. Sio Sanga. Anaitwa Atukuzwe Zabron Muhapa. Yeye bado yuko masomoni, yupo Samola. Lakini pia wamekuwa bega kwa bega kuniombea na Mungu akubariki sana. Anayefuata kwa huyu anaitwa Lulu, kitu cha thamani. Yeye amemaliza sasa darasa la 7 na amefanya vizuri. Nategemea kwenda sekondari. Asante sana kwa kuniombea. Anayefuata anaitwa Winnie. Yeye bado yuko shule ya msingi lakini ana perform vizuri. Inawezekana kaja kuwa waziri wa nchi. Asante. Anayefuata huyu nampenda sana, anaitwa Neema. Huyu mtoto kwa wakati wote nikienda likizo nikirudi, alikuwa ananiwekea mikono, ananiombea, akipinga roho zote za ajali na mapepo na kila aina ya uharibifu zisinipate. Mtoto nampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Kubebwa katika maombi hahitaji mtu mwenye umri mkubwa. Huyu mtoto alinibeba kwenye maombi. Ubarikiwe Neema. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mdogo zaidi, lakini huyo ndo mama yake. Huyo ndo mama yake. Kwa hiyo yupo kwa mama yake. Bahati mbaya baba yake hajafika kwa sababu wao wametokea Iringa. Asanteni familia yangu kwa kunitunza. Asante mama, asante kaka, asante mzee, na Mungu awabariki sana. Amina. Asante.